Katika tukio lisilokuwa la kawaida, Rais William Ruto amekutana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wamejadili masuala kadhaa likiwemo ucheleweshaji wa kubuni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ruto alizungumza na Uhuru Kenyatta kwake Gatundu na kutoa taarifa kuwa walizungumzia swala la IEBC, utangamano wa nchi na kumsifu Uhuru. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta naye ametuma taarifa yake na kusema kuwa walizungumzia masuala ya uwajibikaji na uwazi katika kuendesha serikali. Je, walipata kweli hawa mabwana wakuu? Paul Nabiswa sasa anaarifu.
Zilikuwa ni kama nong'ono, ila sasa ukweli umedhihirika. Rais Ruto alikuwa Gatundu kusemezana na bosi wake wa zamani ambao hawakupikika chungu kimoja tangu majira ya muhula wake wa pili baada ya Raila Odinga kupeana salamu za heri. Na juhudi hizi zinaonekana kuzima mzozo uliokuwepo kabla na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Katika uchaguzi huo, Ruto alimlaumu Raila na Uhuru Kenyatta kwa kuvuruga mashua yake akiwa safarini kuelekea Ikulu.
Race ni hii, ni ile ya kuhand over, unajua eh? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma.
Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali my friend, mimi siombi kura yako, mimi nakuomba tu kwa heshima, wewe niwache nipambane na huyu kitendawili.
Pamoja na kuwa katika taarifa kwa vyombo vya habari ya Ruto wamegusia dharura ya kubuni IEBC, ni dhahiri kuwa hewa ya siasa ilikuwa imemchafukia Ruto. Kwanza kutokana na hatua ya kufukuzwa kazi kwa aliyekuwa makamu rais Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akivutia upande wa Uhuru katika siku za hivi karibuni, na Uhuru bado yasikizwa Mlima Kenya ambao unadhaniwa kumegwa kisiasa na hatua hiyo. Inawezekana pia suala la Raila Odinga kugombea wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU limemsukuma Ruto kumtaka Uhuru aseme jambo, kwani alikuwa akalinyamazia na limetajwa katika taarifa hiyo ya Ruto. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta katika taarifa yake anakinzana na Ruto, na mwanzo anasema suala la uwajibikaji na usawa ni nyeti, na pili hoja ya kudumisha demokrasia, na hii inawezekana inatokana na masuala kadhaa yaliyofuatia maandamano ya Gen Z kama utekaji nyara, uvunjifu wa katiba miongoni mwa mambo mengine na asasi za serikali. Kisichopingika ni kuwa bado kuna kamba ya mvutano katika iliyokuwa ndoa ya Ruto na Uhuru iliyoasisiwa mwaka 2013 na kuingia doa mwaka 2018. Je, ni nani anasema ukweli kati yao? Paul Nabiswa, NTV.